Kwa mujibu wa taarifa ya Business Insider, msanii wa Marekani Lil Wayne na Chris Brown wamedaiwa kutumia takriban dola milioni 14 za misaada ya dharura ya janga la COVID-19 kwa matumizi yao binafsi, kama vile kujinunulia ndege za kifahari, starehe na mambo mengine yasiyohusiana na lengo kuu la msaada huo. Sasa msaada huo ulitolewa ili kusaidia taasisi ndogondogo za sanaa na burudani zilizoathiriwa vibaya na janga hilo. Hata hivyo, madai haya yameibua maswali kuhusu uwajibikaji wa matumizi ya fedha hizo. Wakati mashirika mengine yalihitaji msaada ili kuendelea kuendesha shughuli zao, matumizi haya yanaripotiwa kuwa yalikiuka maadili na lengo la msaada huo. Hadi sasa hivi wasanii hao hawajatoa tamko rasmi kuhusu madai haya. Sasa haya ni madai ya Business Insider ambao wao wanasema kwamba Lil Wayne pamoja na Chris Brown wanadaiwa kutumia takriban dola milioni 14 za misaada ya dharura. Sasa kwamba Lil Wayne pamoja na Chris Brown wanadaiwa kufuja pesa za COVID-19. Bado upande wa pili wa wasanii hao wawili haujasikika mpaka sasa hivi kwamba je, wanahusika kweli na ilikuwaje fungu hili la COVID-19 walitumia ilikuwaje ikaingia kwenye system. So tuna mengi kufahamu hapa. Cha kufanya ni kitu kimoja, endelea kuchill na sisi kwa ajili ya taarifa zote.